Na mtazamaji, karibu kwa hivi sasa kwenye mjadala ambao tumeanzia mapema mno kuhusiana na mahusiano. Ikiwa ni mtu ambaye labda kwa njia moja ama nyingine alikuwa ni mtu wa anasa, starehe na akakutana na mtu ambaye amempenda na ameamua kuishi naye kama mke wake. Je, tunauliza kwamba huyu anaweza kuwa mke mwema? Na nafikiri kwamba ni vizuri nianze na Bi Msafwari atueleze kuhusiana na hili kwamba je, hawa wanaopatikana katika mazingira tata kwa sababu moja au nyingine, baadaye mtu akasema mimi nimekupenda hivyo hivyo, nataka uwe mke wangu.
Bi Msafwari.
Je, inawezekana wakaishi bila wasiwasi wote na bila mitihani?
Sasa unapooa inategemea mke ulimtoa wapi, na wakati mwingi unafuata misingi ya mwanamke pale alipotoka, na hata unapokwenda kuelezea wazazi kwamba unaoa, ni mpaka wazazi wajue alitoka katika background ya namna gani. Lakini wakati mwingine anapotoka katika hali kama hiyo, kumbadilisha wewe inakuwa ni ngumu, maana ni mtu aliyezoea mambo yake, na si wengi wanaopenda kuolewa. Kuna wengi waliamua maisha yao yawe vile vile wanavyofanya kazi zao na ile starehe yao wanaelewa vile vile. Kwa hivyo mi nasema kwamba wakati mtu kama unaoa, ni afadhali ufuate yani ule msingi ambayo utawezana nao. Kama kwa mfano unaona huyu ana starehe nyingi, alafu ukute kwamba we unaweza kumbadilisha, kama alizizoea hataweza. Kama kwa mfano kuna bwana mmoja alikuwa amependa msichana, alikuwa ni hawa machokoraa, samahani. Alipokuwa amempenda akaamua kumchukua, akampeleka, akamjengea nyumba mahali pazuri, akamweka mahali pako na fence, lakini sasa anampa pesa nyingi aende kufanya shopping. Akienda madukani, akija vile vitu anakuja navyo havieleweki, ni vya kimchora kimchora, hata ukiangalia viatu ni vile vya kamba kamba, vya kufunga kamba kamba. Sasa yule bwana anasema nimekupa pesa nyingi, na kwa nini hufanyi shopping ikaeleweka ni shopping? Ilikuwa ni vigumu, akienda kazini anatoka anarudi pale pale. Kumgeuza mwanamke si rahisi sana vile mtu anapofikiria ati nitakugeuza. Na nataka kuambia wanaume waelewe kwamba wanawake wengi wengi siku hizi ni pretenders. Utamwona atajifanya kama kwako ni mzuri ama atakuwa mzuri, lakini unapomwoa akijifungua vile alivyo utashangaa. Kwa hivyo atakwambia atabadilika, utafikiri amebadilika, lakini si rahisi.
Aha. Naam, labda tuende kwa Miriam Migomba. Miriam, unaamini kwamba wanawake kama hao wanaweza kubadilika pindi tu wanapoingia ndani ya ndoa?
Wana uwezo wa kubadilika. Kwanza tujue huyu ni mwanadamu ambaye ni mwanamke na yeye amezaliwa. Ehe, wakati anazaliwa hakuzaliwa na hizi anasa. Kazaliwa, wazazi wanasema mtoto wetu aje kukua, aje kufikisha na yeye aanze maisha yake. Lakini kwa nini anaweza akabadilika? Kwa sababu aliingia katika zile anasa kwa kushawishiwa na magrupu. Aliingia katika zile anasa ni kwa sababu matatizo ya kifamilia. Aliingia katika zile anasa yeye kama yeye ili aweze kukidhi mahitaji ya kwake pamoja na familia kwa sababu ambazo anazozijua yeye. Sasa hili namna ya kubadilika, ana uwezo wa kubadilika kwa sababu kwanza hakuzaliwa na hiyo tabia. Tujue hii tabia mtu anarithi. Tabia zinarithiwa mara mbili. Mtu anaweza akarithi tabia mbaya na anaweza akarithi tabia nzuri kutokana na maisha ambayo tupo nayo kiuhalisia. Lakini je, namna gani anaweza kubadilika huyu mwanaume ambaye yuko naye? Kanuni zake amezitengeneza vipi kwa huyu mwanamke ili abadilike? Kubadilika kwa mwanamke, ana uwezo wa kubadilika siku 21. Kubadilika kwa mwanamke huyu ambaye mpenda anasa anaweza kubadilika kwa siku 90. Lakini kubadilika kwake usifikiri kufumba macho na kufumbua. Ni lazima mwanaume yeye kama yeye awe tayari amekomaa na amepevuka kiakili namna ya kuweza kumbadilisha huyu mwanamke ili aje kuwa mke bora, aje kuwa mama bora. Ni lazima mwanaume amjue yule mwanamke aliingia katika anasa zile kwa sababu ipi. Kwa sababu inawezekana huyu mwanamke alitaka kuolewa, ndoa za utotoni, akaamua kutoroka kwao.
Maisha akaa akasema akaenda kukaa geto. Lakini je, inawezekana huyu binti alitoroka kwao kwa sababu alitaka kukeketwa, akaamua kutoroka kwao? Mwanaume lazima ajue. Lakini je, mpaka ameingia kwenye hii anasa, inawezekana kufa kwa wazazi ndio sababu ya kuingia kwenye hii anasa. Lakini haitoshi, inawezekana kuingia katika hizi anasa ni makundi ambayo yaliyompelekea kuanzia shule mpaka yeye mwenyewe kufikia hapo. Kwa hiyo akishajua huyu mwanamke sababu iliyompelekea kuingia huku, sasa anataka kumbadilisha, basi ana uwezo wa kumbadilisha kama na mwanaume mwenyewe amepevuka na amekomaa kiakili, kwa sababu huwezi kumbadilisha mtu bila kumjua ama kumfahamu. Ukasema leo sitaki uende kwenye klabu hii, kesho sitaki uende hapa. Ni lazima ujue sababu iliyompelekea kule. Kwa hiyo unaanza kumtengeneza kidogo kidogo, inafika hatua ana uwezo wa kubadilika, kwa sababu hutoweza kumweka karibu na wale ambao walikuwa wakimshawishi kwa namna moja ama nyingine.
Na amezungumza maneno mazito kwamba lazima uweze kujua nini kilimpeleka kule. Kuzungumza naye na uweze kujua kama labda pengine kama kwa ni umaskini, maisha yalikuwa magumu, changamoto nyumbani, umtathmini mpaka uone kama ameweza kubadilika, kwa sababu huenda ukawa umekuwa naye lakini yale aliyompeleka kule bado wewe huwezi kuyatatua. Na nafikiri hapo ndio mtihani, kwa sababu kuna kitu kimoja, unapomkuta mtu anayejiuza, mathalan mfano alikuwa anajiuza, inamaanisha na wewe ulikuwa unaenda kutafuta mtu ambaye kwa nyote sampuli moja ni huyu mmoja tu amepitisha mpaka. Kwa hiyo mpaka mkae mkutano mjiulize nyinyi, maana yake wewe pia ulikuja uko unatafuta watu sampuli hiyo na ukanipata mimi. Kwa hiyo mimi naweza onekana mbaya kwa sababu wewe ulikuja kwangu, lakini hata wewe pia ni mbaya. Kwa lazima tukae tujiulize, twaweza vumiliana? Kwa sababu kama mimi kwa naja kwako kwa sababu ya maji, alafu baadaye nikute yale maji hayakati kiu, takutafuta tafuta maji mahali pengine, kama sijajikubali na kama sijaamua kubadilika.
Kidogo hii mada inanikanganya, maanake kuna jumbe nimeona nikakumbuka kuna vitu ambavyo tulikuwa tukiambiwa tukiwa wadogo. Kuna ile tabia watu wanaenda rave, wanaenda out nini nini, unaambiwa kwamba tumia ujana wako kwa hivi sasa, ukiwa mtu mzima utakuwa ushaponda raha mpaka umetulia. Kwa hivyo inakuwa ni kitu cha kawaida, lakini mmoja hapa anasema mwanamke kama huyo huvumilia sana kwa ndoa juu ameona mengi sana. Anasema mimi mwenyewe nimeshuhudia kwa rafiki yangu alioa mke kutoka kwa baa na kuanzia hivi sasa wako na watoto watano. Huyu ni jamaa kutoka Moi's Bridge. Yaani alikula raha, ameshamaliza raha zake.
Ni mtihani, ategemea unaposema ashakula raha.
Lulu,
Katika safari ya kula raha kuna mambo.
Lulu,
Raha ni neno, lakini kuna mambo yanayoleta raha, na hapo ndo kuna mtihani.
pale kuna raha na karaha. Tukumbuke unaposema angalia alianza vipi ndio umbadilishe, huwezi ukabadilisha mtu mzima. Wanaume, hebu tujiokoe. Usioe project, oa partner, oa mtu mtakayejenga naye. Uoe mtu ambaye yeye mwenyewe wamrekebisha, ati wamfanyia refurbishing. Rashid yatujuza hapa, ikiwa mwenyewe umeenda sokoni kununua matikiti, basi usinilaumu mimi kwa kuuza matikiti. Ati ikiwa umejileta kwa hii soko, usinilaumu bado mimi kuwa muuzaji, ila wewe ni mnunuzi. Twasema hivyo, ukipata mtu alikuwa na historia, watu wengi hawapatani kwa zile soko, wanapatana tu, unajua mtu historia yake ilikuwa hivi. Wanaume wengi wana huruma sana. Alafu akishaona huyu mwanadada yuampenda, labda amemserve vizuri kwa hoteli ama wapi, anakaa mchangamfu vizuri, wampendezwa, umbo lake ni lile. Watu wengi walio kwa lile soko wana umbo la kuua lile, yani anavutia sana. Kisha mwanaume yuwabebwa na hisia, yuwasema huyu ndiye nataka vile anaona, mwanadada huyu ndambadilisha. Huwezi badilisha mtu mzima wanaume. Ukioa na wanawake wana uwezo wa kuficha siri kutuliko sisi. Anaweza akakuzalia watoto na watu wengine akiwa kwa chini la pua lako pale, kwa sababu huwa wajigambi wakienda nje. Wanaume wanajigamba, wanawake wajigambi, wanaficha. Kwa hivyo ni kusema mwanaume usioe project. Hapa umeuliza kwamba eti jiponde raha, ule ni uongo mtupu. Wanarika mnisikize, unapoambiwa eti jitupe tu, utajitupa na upate gonjwa mbaya ambalo haliponi. Utajitupa uharibu jina. Rashid ako karibu kukuoa pale, kisha yuitwa kando na kazini yake ambaye wewe nani huyu unatembea naye huku? Unajua huyu kila mtu anamjua huku. Kuna kitu kinaitwa jina. Tusidanganye wanarika wakiwa college ama wakiwa wachanga. Eti jitupe tu ukiwa utatulia, hautatulia utakufa.
Sasa ndo tunarudi pale pale, wale ambao wamefanya anasa sana. Kwa hivyo unamaanisha kwamba hawezi pata maisha tofauti, maanake utaangalia history yao.
Unaweza ponea, unaweza vuka mto Limpopo ukitumia kamba na uponee.
Hiyo ni njia mwafaka ya usafiri. Utakayoambia mimi niliponea, nyinyi tumieni kamba, utaliwa na mamba. Kuna wale waliponea, wasifanye eti hiyo sasa ni kawaida. Wale walioponea ni wachache, wasioponea ndio wengi. Sisi wanasaikolojia tunaweza kupatia statistics ama nambari tukwambie katika vile vikundi, nakwambia mimi tulikuwa watu kama 30, kuna mmoja alisema alikuwa 33, 33. Wakiingia kwa hiyo maisha tu kufanya kiolela olela huku na kule, eti wanaenda partying, akasema kabla wafike miaka 30 walikuwa wamebaki watatu, wale ambao wamesimama, wengine ni wafu, wengine wanahitaji kusapotiwa life support, wengine rehabilitation ndio wajikimu. Wanarika ni uongo. Huwezi kwenda kujiponda carelessly ati utasema utatulia, hautatulia. Na jambo la pili, uta miss out, utakosa nafasi ya kujitengenezea nafasi ya kimaisha, jina la kimaisha, skills za kimaisha, ubunifu wa kimaisha. Huo ujana ni wa kujijenga, si kujiponda na kubomoa. Unaweza ponea ama usiponee, na maisha yako ni moja tu.
Na pia kuna kitu ambacho amesema Benjamin kwamba unapokuwa unamuoa mtu kama huyo na ukamleta nyumbani na ulijua alikuwa anafanya kitu fulani, wewe kama utakuwa uliamua usianze kuishi kwa dhana ya kwamba akitoka sokoni amechelewa, mtaanza kufanyana vitu vibaya sana. Ametoka sokoni unasema labda pengine ametafuta watu wake wa zamani, amekuwa ameenda mahali fulani amechelewa, unaanza kujishuku labda anaongea na mtu, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa akipigiwa simu na watu kama wewe, lakini wengine hawakuamua kumleta katika maisha yao. Kwa hiyo nafikiri kuna maisha yale ya sungura, kwamba sungura akisikia tu mgu anakimbia. Utaishi namna hiyo, utamwangalia kwa jicho la tofauti na mtakuwa hamwishi kuaminiana, na mwisho huenda mkafanya balaa lingine zito zaidi kati ya nyinyi wawili. Kwa kama umeamua kwamba nimeamua kumpenda huyu kwa tabia zake, basi ziba masikio, fumba macho, ishi naye jinsi alivyo.
Na Rashid, pia wanaume tuoe maadili, tusioe tu urembo. Oa mtu aliyejidhihirisha kwamba na maadili, ni mwaminifu, anasema ukweli, kwa sababu ukinipa sababu za kuogopa nitaogopa, utanichoma. Aliyeumwa na nyoka akiona kamba huruka. Ikiwa historia yako yaonyesha unajua kwenda mvunguni, nimeona umekaribia mvunguni, nitaogopa. Ninapokuamini nawe pia uwe mwaminifu wa kuaminika.
Naam, na kuna wale ambao wanasema ukimbadilisha mtu kama huyo naye pia uko miongoni mwa wale ambao wametenda mema hapa duniani na kesho. Kwa sababu yeye pia anataka kuweza kubadilika. Labda kuna wengine wameenda pale kwa sababu ya mateso yaliyo nyumbani.
Kabisa.
Lakini shida ni kwamba alichozoea pale ndio mtihani utaishi naye vipi, sio kilichomtoa nyumbani. Unajua unaweza nitoa nyumbani.
Amekizoea lakini hakipendi.
Alichokizoea. Ukizoea kusomewa taarifa saa 1 zikisomwa saa 3 kwa Kiswahili, kuna mabadiliko ama kuna mabadiliko?
Kuna mabadiliko.
Utafanyaje? Utakuja saa 1 utabaki saa 3.
Lakini kama sipendi
Sasa hiyo ndio mambo atakuwa yanaanza kusumbuana nyinyi katika ndoa. Mbona leo zimesomwa saa 3, mbona ni hivi na hivi? Kwa hiyo lazima utakuwa muishi kwa kuelewana. Kwa hiyo lazima ukikubali, funga macho na masikio. Lakini ukianza kuwa na ile kushuku kufanya nini, utapigana na mwenda mkifanya na kitu kibaya.
Naam, natamani tungekuwa na muda wa kutosha na nahisi kwamba weekend ijayo tutaweza kuendelea na mada hii, maanake kuna kile kitengo cha masuala ya social media. Tuko tunasema kwamba unapost vitu ambavyo hujui kwamba vitakuja kurudia miaka ya baadaye.
Naam.
Wakifanya ile background check pia afadhali haikuwa wakati wetu.
Sema kitu, unajua mtandao ni kwamba ukiona pua nzuri, kesho ikianza kunyauka utamwacha.
Unarudi kwa back. Unaangalia ulikuwa hivi.
Semi kitu. Kwa kuna mtihani kwamba kama anavyosema maadili kuliko muonekano, lakini bila muonekano maadili nao hayana nguvu.
Kwa heri mtazamaji.